Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil islam wa wajaba alaina ta'ala ma hitaju fil ahkam, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yaumidin, amma ba'd. Amma baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, biiznillah taala, leo nitakuja kuwaleteeni elimu kidogo ambao tutaisoma hii tarasimu kwa upana wake ama kwa kazi zake, ili mradi uweze kufaidika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe hapo kama ni mara yako ya kwanza. Lakini niwaambie hii ni Nadua ambao napenda kufundisha masomo mbalimbali kama hivi unavyoona tarasimu, kuna mitishamba, elimu mbalimbali za Qur'ani. Lakini tunafundisha mambo ya baratihi na mambo mengi shikeli na masuala mbalimbali ambayo ili mradi wewe uweze ama tuweze kujisaidia sisi wenyewe katika masuala ya kujitibabia, kwa sababu wataalamu ni wengi lakini wagonjwa ni wengi zaidi, kwa sababu huwezi kusema dunia mzima au ukichukua labda kwa mfano Afrika ni wangapi wanaumwa, wangapi ni wataalamu, utakuta hata mtaalamu mmoja anaumwa, na sio kila ambacho unachokijua wewe sasa hivi ndo umemaliza. Ina maana hata mimi mwenyewe bado nahitaji kusoma kwa ninyi, lakini na hata na wewe bado unahitaji kusoma kwangu na kuhitaji kwenda kusoma kwa wengine. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kusaidia kwa wale ambao bado wapo chini zaidi, lakini hata sisi ambao tumejaliwa tunapata kukumbushana, kubadilishana mawazo na masuala mengine yanafanana na hayo. Kwa hiyo support yako ni kubwa ambayo unahitaji na wewe, na kuomba unishauri, na hiyo ni inahitaji. Kwa hiyo usikupa mwalimu no, mwalimu ni binadamu ambaye anahitajika sehemu ushauriwe, lakini niwaambie kwamba mimi nimejitahidi, tumeweza kukusanya baadhi ya vitabu, tumevitafsiri kwa lugha ya Kiswahili vinahusiana na elimu ya tiba. Kwa lengo langu nini? Kwamba wale ambao wapo chini zaidi ama wanahitaji kuongeza elimu zaidi kwa kupitia mipito mbalimbali, kwa sababu elimu kuna tumetofautiana mapokezi na sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo itakwenda kukusaidia sana sana. Hivyo niwaambie usisahau kwamba bado hujajiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatumani uniunge. Kuna namba za simu 0655955994. Tarasimu hii ni ya nini? Hii tarasimu ina masuala mengi sana, lakini mimi huwa naipenda kuitumia kwa wale ambao wanahitaji kuacha vilevi. Kwa mfano mwenye kuacha maasi sana, mtu anakuwa labda anapenda sana kufanya uzinifu, ama kwa mtu mwingine anapenda masigara, au mtu mwingine anapenda bangi, au mtu mwingine anapenda khamru, pombe na masuala mengine kama hivyo. Kwa mtu mwenye kufanya anapenda mambo ajabu ajabu, Mungu hampendezi, basi ukimwandikia tarasimu hii kwa zaka Mwenyezi Mungu, kisha ukaizungushia kuna tarasimu ambayo ipo mwishoni mwishoni kwa, au maneno ambayo nimeandika yapo mwishoni hapo mbele mbele kidogo tutakuyaona. Kwa itakwenda kumsaidia kama mgumu kuacha basi ataacha. Kwa kama anasababishwa na shetani ama akili yake tu, itamsaidia yenyewe kumuondosha hiyo dhana, na mwisho wa siku anaweza akawa mtu mzuri, hata jamii yenyewe ikashangaa. Ni watu wengi ambao wamepitia hayo mambo, unashangaa mtu kaacha, bwana alikuwa mlevi mpaka analala kama vilabuni, mwingine alikuwa anapenda sijui mara mpaka anafumaniwa na wake za watu, lakini baadaye unakuta mtu amebadilika. Hiyo ni nini? Ni kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na wewe unahitajika uweze kujiombea. Wa man kataba fiqati wa kataba ala wa'dihi baiti wa sakal man huwa masur ala ma'asi wa sharib al-khamri fa innahu yatrukuhu. Imam mwenyewe akasema mwenye kuwapenda sana mambo ya maasi yale, sawa, maasi wa sharabul khamri, au mtu anayependa pombe, fa innahu yatrukuha, basi akinywa hii ama akipewa hii ataacha. Namna gani utaiandika? Ziandike tarasimu hizo saba, kila moja utaizungushia, utampa kila siku moja anywe kabla hajaweka kitu chochote, asubuhi na mchana, na atakunywa usiku kabla hajalala. Kila siku moja atainywa moja. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mtu huyo atakwenda kuacha hayo mabalaa. Lakini vile vile hii yenyewe ukiandika sawa, ukiandika na ukaizungushia hiyo tarasimu yake kwa faida yake nyingine, basi ukampa mtu atembee naye, mtu ambaye anasema riziki yake ni ngumu, au amefungwa kipato chake riziki, ama amefanywa uadui mbaya, kila analohangaika basi alielewi, anaweza akapata kitu akieleweki, labda anaweza kupata mchumba au akataka ndoa, lakini mwisho wa siku anakuta kimeharibika, basi mtu huyo atafungukiwa riziki na mambo sala mengine. Wa baraka lahu ma fi maishatihi, basi atabarikiwa yeye katika maisha yake. Mwana wa chuoni huyo aliandika hicho kitabu anazungumza hivyo. Kwa hiyo nawapenda niwaambie ndugu zangu, karibu tarasimu unaweza kushangaa tarasimu, jamaa mimi tarasimu nimefundishwa kwa sababu ya kuacha pombe. Lakini kuna mtu mwingine anatumia hiyo hiyo kwa sababu kwa kufungua biashara. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaiandika hapo hapo, hebu weka kwenye mlango wako, utashangaa wateja wanakuja. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu amevibariki. Kwa hiyo ukimpa mtu ambaye anataka maisha yake yafunguke ama masuala yake yafunguke, labda kazini apendwe, asikilizwe, basi wataenda kumsikiliza na masuala mengine yanayofanana na hayo yatakwenda. Lakini kwa wale ambao mwenye kuhitaji pombe aachwe, basi aandikiwe 7, kila moja iandikwe huo mstari ya maneno kwa kuzungushia hiyo tarasimu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona ajabu sana sana. Lakini vile vile katika masuala ya kufungua vitu, basi huko kwenyewe huko inawezekana panahitajika mtu sherehe zaidi, lakini utaandika haya maneno yanasomeka, nasaluka ya turwabi ismi tauba biafu wa ghafurani maha majahaka asabahati, kwamba hayo ndio maneno hapo yanasomeka. Kwa unaweza kusema maneno yameandikaje, kwa hivyo yanasomeka. Lakini ndugu zangu niwaambie, hii ni Nadua Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini ndugu zangu, na wale leo tuwasalimie kwa wale ambao wameshafuatilia, mfano kule Msumbiji ni watu wengi sasa hivi alhamdulillah wanafuatilia Nadua Online TV. Sasa una watu wa Somali alhamdulillah siku hizi wanafuatilia, kwa sababu mara kwanza watu wengi sana wanafuatilia ni kwa nje Kenya, wanafuatilia nani watu wa South Africa na sehemu nyingine mbalimbali ambao kwa mfano kama Kongo, Tanzania yenyewe na sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa wale ambao ndugu zangu wanaelewa lugha ya Kiswahili, naona sasa hivi watu wengi sasa wameweza kufaidika na Nadua Online TV. Lakini ndugu zangu, kuna vitabu mbalimbali ili mradi uweze kujiongezea elimu. Kuna kitabu ambacho chenye hizo tarasimu tupu ambayo inaitwa Tarasimu za Moto. Kuna kitabu ambacho cha Safina chenye nacho kina tarasimu mbalimbali na mambo tofauti tofauti. Kuna kitabu ambacho kinachoita Ngome ya Tiba, nacho kina tarasimu mambo tofauti. Kuna Jiko la Uganga na ambalo na lao ina tarasimu na mambo tofauti tofauti na mambo mengine. Lakini kuna kitabu ambacho kinaitwa Maajabu wa Majina ya Barahati, lakini kuna kitabu ambacho kinaitwa Maajabu ya Mitishamba, pamoja sasa hivi kuna kitabu cha Jeshi la Jabali pamoja na kitabu cha Inna Anzalnahu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale ambao wapo Dar es Salaam, basi utafika pale Mbagala za KM inshallah ili uweze kwenda kuvipata. Lakini utanipigia namba zangu za simu hizo 0655 955 94. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao wenye kuhitaji vitabu vyote kwa pamoja, vipo vitabu vinane, utapata ofa wa 150,000. Lakini kununua kimoja kimoja utapata bei yake ambayo unakuta kitabu unauza 20, nyingine 30, nyingine 12. Unaweza ukashangaa imefika hata 200,000. Kwa hiyo jitahidi kama utaweza kujichangisha mwenyewe ukajiwekea vile visenti senti vyako ili mradi uweze kupata elimu. Kwa hiyo nini ninachomaanisha kwamba Nadua ni sehemu ambayo tunafundishana masomo moja moja, lakini kwenye vitabu utakwenda kujifahamu. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniandikia, alipewaga vitabu akasema, da kweli nilikuwaga mjinga zamani baada ya kujua kwamba nitasubiria Nadua, lakini tangu nimeanza kununua kitabu kimoja, yani nashangaa, najikuta lazima ninunue kitabu kingine kwa sababu faida ninazozipata, kazi zangu naona zimekaa vizuri siku hizi, yani na mambo mengi najua. Kwa hiyo mahali mnaomba sana unisaidie, kama kitabu kitatokea kingine basi naomba unijulishe. Kwa hiyo kumbe mimi sina hiana na mtu wowote. Kwa hiyo kitabu vyote vitakapotoka natoa tu tangazo kwenye Nadua ili mradi kwa yule ambaye amejaliwa aweze kufaidika na Nadua Online TV na vitabu vya Mwalimu Libuka. Niwatakie usikivu mwema na masomo na kusubiria masomo mengine insha Allah taala. Lakini kuuliza kwa walimu tofauti tofauti, ndugu zangu, hakuna mtu mwenye elimu yake. Kwa hiyo tufundishane, tuelekezane ili mradi hata kama kesho unakufa basi kuna watu ambao wataweza kurithisha hii elimu. Ndio maana baba yetu Zakaria alimwomba sana Mwenyezi Mungu kwamba yeye alikuwa anataka ajiona mzee afu ana mtoto. Kwa hiyo nani atakuja kuirithi ile kazi zake za unabii, au nani atakuja kusaidia watu ili waweze kuendelea kukaa katika mstari? Kwa hiyo bila kuwa na vitabu ujue hata wewe inawezekana kesho ukafariki hamna kitu, au bila kuwafundisha watu basi hicho unachokijua tayari kinaondoka makaburini. Salamu.